Tayari nipo Kahama kwa mtoto Yohana ambaye tumemuona hapa amezaliwa na changamoto ya mdomo kuungana na pua pamoja na macho. Huu mdomo madaktari wanasema ni rahisi sana kuutibu, lakini issue ni macho. Mtoto humu ndani ana matundu tu, lakini macho hana, yaani viini vya macho havionekani. Haya matundu yanatoa maji mengi sana, ambayo haya maji yanafatwa na nzi muda mwingi sana, hivyo kumpelekea mamake muda wote ni lazima akae na mtoto na kitambaa kwa ajili ya kumfuta maji ili bakteria wasiendelee kumshambulia mtoto. Kama tunavyojua nzi wanasababisha bakteria sana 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 kwenye kitu chochote. Nzi sio mdudu mzuri kwenye kitu chochote. Yohana ana wakati mgumu sana, analishwa kwa kidole na anapolishwa chakula kinatokea humu kwenye matundu, saa ingine puani, lakini kuna muda anapiga chafya nyingi sana, chafya kwa muda mrefu sana. Wewe mwenyewe unajua ukipiga chafya hata mara mbili mara tatu vile unajisikia hovyo, lakini Yohana ana uwezo wa kupiga chafya ndani ya nusu saa. Nimeingia humu ndani kuona anapolala Yohana, inasikitisha sana kwa hali ya ugonjwa aliokuwa nayo. Analala chini, ana vumbi kweli kweli, lakini mama yake hana jinsi, atafanyaje? Kama mlivyomuona mama yake Yohana bado ni mtoto mdogo sana, anatuhitaji kwenye sapoti ya mtoto wake mpaka atakapopona. Naomba tuungane na Yohana na mama yake katika kila safari ambayo nitawawekea hapa ili kumsaidia aweze kupona moja kwa moja. Mimi nawapenda sana.
Kwa jina naitwa Mwajuma Moja kutoka Chembeli, mkoa wa Shinyanga. Changamoto inayonikabili mjukuu wangu wa kwanza huyu amezaliwa ana matatizo. Matatizo menyewe ndio hayo, Watanzania wenzangu mmeyaona, yaani sura yake imeungana, haijulikani macho yako wapi, mwili wote una matundu. Mkimpa chakula kinatokea kwenye nani, kwenye macho. Yaani kila ninavyojitahidi hamna tu. Jamani, naombeni msaada wenu mnisaidie, ingalau huyu mtoto niweze kumkomboa kimaisha yake. Hali ya maisha na yenyewe ni duni, naishi kwenye mazingira magumu, chakula sina, naenda naokoteza mtaani, unaomba hivyo hivyo, wenye kusaidia na kusaidia, ukikosa unalala njaa. Yaani watu nilivyopata mjukuu hivi mwenye matatizo hivi, watu wamenishangaa, wengine wakawa wananipa ushauri kwamba mnyweshe uji, mnyweshe manani maunga, huyu mtoto mkorogee afe, lakini nikaona siwezi nikatenda dhambi, nikaona bora nihangaike na huyu mtoto. Watu wengine wanakuambia kwamba nani umnyweshe maunga huyu mtoto afe ikusudi asinisumbue, lakini nimeona mimi bora niombe msaada tu kwa Watanzania wenzangu, nisije nikafanya kitendo kama hicho. Wengine watu wananicheka, wanasema ah, ningelikuwa mimi huyu mtoto namuua tu au namtupa kuliko ya kukaa na mtoto mlemavu kama huyu. Nadhani watamweza kumtibu huyu mtoto, hawezi. Ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeona bora niombe msaada kwa Watanzania wenzangu wanisaidie. Kikubwa ninachokiomba mjukuu wangu atibiwe, kama kuna uwezekano wa kumsomesha huyu mtoto asome, maana mimi sina uwezo. Maisha yangu ndo mnavyoniona hivi, naishi kwenye mazingira magumu, sina mume, yani mimi ni mama mjane, na huyu ni mjukuu wangu wa kwanza. Siwezi nikamtelekeza, siwezi nikafanya kitendo hicho kama wanavyoniambia watu kwamba nimuue huyu mtoto.
Kwa majina naitwa Zainabu Samuel, natokea kijiji cha Chembeli, mkoa wa Shinyanga. Nina mtoto wangu mlemavu. Mtoto wangu nimemzaa, uso wake, pua na macho yameungana, mdomo nao. Yaani changamoto ninazozipitia ni nyingi. Mtoto wangu nimemzaa tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2022. Watanzania wenzangu, ninahitaji msaada wenu, ninahitaji mnisaidie mtoto wangu aweze kupata matibabu, aweze kutibiwa angalau macho aweze akawa aone. Ninahitaji Watanzania wenzangu msaada wenu. Majirani wamenisaidia wamechoka, ndugu nao wamenisaidia wamechoka. Watanzania wenzangu, ninahitaji msaada, ninahitaji mkono wenu mnishike. Nitawashukuru sana kama mkinishika. Ninahitaji mtoto wangu aweze kufanyia matibabu ya kwenye macho angalau aweze kuona.
Ninahitaji msaada wenu Watanzania wenzangu. Yaani chakula ukiwa unamlisha uji, uji ukiwa unamnywesha kwa mkono, uji unatokea kwenye macho mara nyingi, yani akianza kupiga chafya, yani hata saa linaisha anapiga tu chafya, afu makamasi huwa yanatokea humu kwenye mashimo, sio kwenye pua, ni kwenye mashimo ya humu kwenye mashavu. Watanzania, ninaombeni msaada wenu.